Tunaenda kupata maarifa ya namna ya kupata upako Ruhama. Ruhama maana yake aliyehurumiwa Mungu. Okay, tuanze hapo. Ndugu mtazamaji unayetuangalia, wherever you are watching us, we are talking about the anointing of Ruhama. This anointing is specialized to reveal that God has mercy on somebody without any condition, regardless of the action that you have done. So, huruma za Mungu ni msamaha wa Mungu, no matter wewe umefanya nini. Na ule msamaha unakuja kwa njia ya tendo. Hakututenda sawasawa na tulivyostahili. Okay? Tuanze hapo. Anasema katika Zaburi 103. Let's see so wonderful words. Tuone neno la ajabu hapo sana. Anasema hakututenda sawa sawa na hatia yetu. Very, very powerful, very important, so precious. Angalia hapo katika Zaburi 103. Kuna andiko la kwanza kabla sijaenda kule ambako nataka. Andiko la kwanza nitalirudia, lakini niende kule Zaburi 103, twende mstari wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Hakututenda sawasawa na hatia zetu. Sasa ulimwengu wa roho, sheria inasema ukienda kwa mganga ufe, lakini hakuui Mungu sawasawa na ile sheria. Manake rehema zinapita hukumu. Andika, rehema zinapita hukumu. Ndio maana watu wote tulihukumiwa, tumepotea. Anasema katika Isaya 53, wote tulipotea kama kondoo wasio na mwelekeo, lakini Yesu kwa kupigwa kwake tumepona. Si tu magonjwa, tulipona adhabu ya hukumu. Kwa Yesu alifanyika sadaka ya rehema. Yesu alifanyika sadaka ya sisi kuhurumiwa. Okay? Nianze huko mbali kabisa. Yesu alifanyika sadaka ya sisi kuhurumiwa. Leo nikiwa nashuka mlimani, Bwana akaniambia imekwisha. Unajiuliza imekwisha nini? Manake kuna vitu hata kama mtu hakustahili kuvipata, Mungu ameamuru avipate kwa sababu ya rehema. So rehema inakuja juu ya hukumu. Si umenielewa ninachokisema? Sema amina. Okay, Rais Samia amesamehe zaidi ya wafungwa wangapi? 5,000. Maana walikuwa wameiba, walikuwa wamefanya hivi. Anapowasamehe sio kwa sababu wanastahili msamaha. Anapowasamehe rais ni kwa sababu ya rehema. Manake wameonewa huruma. Hata kama hawakuwa na haki ya kuachiliwa, wanaachiliwa. Ndio siri ya huruma za Mungu. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Okay, kama mtu ataijua rehema ni nguvu kubwa sana. Tukiwa tunafundisha siku moja Dodoma, binti mmoja nilikuwa nafundisha Ruhama, huruma za Mungu. Akalisikia lile neno, alikuwa na HIV, akaomba rehema. Alipoomba rehema akaaja kuombewa. Alipoombewa akashangaa ameenda kupima HIV haipo. So hakustahili kupona, maana HIV haiponi. Lakini Mungu amemwonea huruma. Nisikilize, Mungu anamwonea huruma hata ugonjwa ambao hauponyeki. Hata kama alitenda dhambi, hamhesabii lile neno, hakutuhesabia sawasawa na hatia zetu. Yaani mtu hajaonekana kazini, unaenda kumpa mshahara, manake wewe umemrehemu, hujampa sawasawa na hatia yake, hujampa sawasawa na matendo yake.
Hapo mnanielewa wapendwa? Wangapi wananipata vizuri? Ngoja nikunje shati kabisa nigombane na shetani hapa. Yaani kuna watu okay. Sema haleluya. Unanipata vizuri? Umeanza kupenda Ruhama sasa. Maana wengine wanasema mimi hata siwezi kusalimia Ruhama. Yaani naogopa, ni dangerous. Manabii wa uongo. Nisikilize, huo ni aina ya upako. Aina ya upako. Sasa nisikilize, maana unajua analituma neno linatuweka huru. Ukilifahamu neno litakuweka huru. Ukweli usiofahamu hauwezi kukuweka huru. Ukweli unaofahamu. Kwa naanza kukufahamisha sasa. Hiyo ni tabia ya Mungu. Ndio maana anasema, okay, kama angehesabu maovu yetu ni nani angesimama? Lakini kwake kuna msamaha ili yeye aogope. Ni sehemu ya huruma za Mungu ndio inaleta hofu. Siku ya mwisho ambayo kila mtu atasimama mbele za Mungu, kitakachotisha sio hukumu, kitakachotisha ni huruma za Mungu, kwamba Mungu alitoa muda wa watu kuhurumiwa, wakagoma kuhurumiwa. Kwa hukumu itakuwa kubwa kwa sababu kulikuwa na huruma. Hukumu isingekuwa kubwa kama hakungekuwa na huruma. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama bosi wako ametoa usafiri unakufuata nyumbani ili kupeleke kazini, amekuonea huruma na anataka uwahi kazini. Wewe ukasema we dereva nenda bwana. Halafu hukumu ya yeye kuchelewa wewe kazini itakuwa kubwa kwa sababu alikuonea huruma akakuletea na usafiri wa kufuata nyumbani. Umeelewa? Ndicho alichokifanya Mungu. Mungu alipotaka tusichelewe kupata muda wa kurehemiwa, alituma chombo cha heshima kinaitwa Yesu Kristo. Chombo cha heshima kinachomfaa Mungu wa kila kazi njema. Yesu alifaa kwenye bahari, alifaa kwenye chakula, alifaa kwenye harusi. Si unaona harusi ya Kana? Alifaa kwa wagonjwa aliwaponya, alifaa kwa wanadini akawaambia msipayuke payuke, mnaomba mnajionyesha kwa watu. Alifaa kwa serikali akawaambia watu ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni. Kila sehemu alifaa. Kwa Yesu kutumwa ni huruma za Mungu kukufuata. Yesu kutumwa duniani, neno akafanyika kuwa mwili, ni huruma za Mungu kukufuata. Sasa nisikilize. Yesu kutufuata duniani ni huruma za Mungu kutufuata. Na zilitufuata kwenye wakati sahihi. Kabla ya hukumu ya Mungu huruma zilikuja. Kabla ya hukumu ya Mungu huruma zimekuja. Kabla ya hukumu ya Mungu huruma zimekuja. So huruma inaweza ikatafsiriwa ya kwamba ni upendo wa Mungu wa kutomlipa mtu sawa sawa na alichokifanya. Ule upendo unafunuliwa kwa njia ya msamaha. Narudia tena, ule upendo unafunuliwa kwa njia ya msamaha. Alikuja mtu mmoja hapa, ni tasa, alikuwa ni wa dini nyingine, hamuamini Yesu. Akaniuliza, mbona mimi ni dini fulani nimepona? Imekuweje Mungu amenipa mtoto hata sijui kusali? Nimepata mtoto nilikuwa tasa miaka 5. Inakuweje nabii? Haya mambo yakoje? Nikamwambia hizo ni huruma za nani? Amekutendea hata kama haustahili. Kwa upako huu sio wa kawaida. Kama utanisikiliza leo kwa makini, kama utanisikiliza leo kwa makini itakusaidia. Sasa namna ya kwanza ya kupata Ruhama, njia ya kwanza, kila kitu kina njia, huwezi ukakifikia kitu pasipo nini? Njia. Njia ya kwanza ya kupata upako ni kulisikia neno la Mungu kwa imani, kwa hofu, kwa kicho, kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Isaya 66 sasa, Isaya 66 mstari wa pili anasema mtanijengea nyumba ya namna ninakaa mbinguni.
Miguu ninaweka duniani, mtanijengea nyumba ya namna gani? Lakini mtu huyu ndiye nitakayemtazama, atetemekae alisikiapo neno langu. Mtu anayetetemeka anapolisikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu kuna siri sana. Ndio maana Yesu ndugu zake walipomfuata wakasema, mama yako Mariamu na maumbu na kaka zako wanakutafuta. Akasema, kaka zangu ni akina nani na mama zangu ni akina nani? Ni hawa wanaolisikia na kulifanya neno la Mungu. Kwa neno andika linakupa undugu na Yesu au na Mungu. Andika. Na ukisha kuwa ndugu na mtu, huruma yako inakuwa tofauti. Mtu baki kama sio ndugu yako akasema sina ada, utamwambia tu pole. Lakini ndugu yako akikwambia sina ada, uko tayari hata uuze mbuzi umwambie chukua hii 50,000 itakusaidia. Huruma yako haiwi tu ya kutoa pole, inakuwa ya matendo. Ndivyo ambavyo huruma ya Mungu sio ya pole tu, ni ya matendo. Mungu kuna kitu anakutendea kwenye hali unayopitia ukiwa na undugu naye. Sasa undugu na utengenezaje na Mungu? Kwa kulisikia neno. Yesu ametuambia kabisa undugu wa sisi na yeye ni kwa kulisikia neno. Na huo undugu una nguvu kuliko hata mama aliyemzaa, kuliko hata dada zake wa nyumbani. Aliwakataa akasema, ndugu zangu kuliko wa damu ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Hiyo ni siri ya ajabu ya kuanza kupata nini? Ruhama. Ndio maana kati ya vitu ambavyo unaviona hata hapa kanda ya ziwa ni watu kuwa wasumbufu kuja kusikia neno la Mungu. Shetani anazuia watu wawe wapagani wasio wanaendaenda kanisani ni ili Mungu asiwahurumie kwenye matukio yatakayokuwa yanatokea. Hata usipoombewa ukawa tu umelisikia neno la Mungu, lile neno ni njia ya huruma za Mungu kuja siku fulani, kuja wakati fulani, kuja siku ya uovu, kuja wakati fulani, aidha ni ajali au ni ugonjwa umekuvamia, huruma ya Mungu itakuja kwa sababu ulilisikia lile neno. Maana lile neno linakufanya uwe ndugu wa Yesu, uwe ndugu wa Roho Mtakatifu, uwe ndugu wa Mungu Baba. Unaandika ninachosema, hiyo ni siri ya ajabu. Kuna wengine hawaamini. Haya. Unanielewa ninachosema? Hiyo ni siri ya ajabu. Ndio maana hata mapepo unaona nakuwa mkali mimi, hata mtu akiinuka ninaposikia neno. Kwa nini? Mapepo yanajua unapolisikia neno unamsikia Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa nini Yesu alikuwa mkali? Wewe utamwambia mama yako mzazi, wale wanaosikia ndio mama zako, ukamwacha mama yako mzazi? Kwa nini Yesu aliongea hivyo? Alionyesha uzito wa neno la Mungu. Hiyo ni siri ajabu, uzito wa neno la Mungu. Hata sisi ambao tuko makanisani, kama unasikiliza neno kwa mazoea, hautetemeki na kuogopa. Mungu hawezi kutazama kiuchumi, hawezi kutazama tabia yako. Okay, mwingine anasema ananitazama tu, Mungu ni wa huruma. Sikiliza, huruma zinapita kwenye kanuni, huruma zinapita kwenye principle. Is very principled God. Ni Mungu ambaye yuko principled, ni Mungu wa kanuni kwa lugha nyingine. Turudi tufumbue macho na masikio yote. Katika Isaya 66 anasema mtu huyu ndiye nitakayemtazama. Maana yake wako wengi wanaotaka Mungu awatazame, lakini mtu huyu ndiye nitakayemtazama, atetemekae alisikiapo neno langu. Atetemekae alisikiapo neno langu. Hiyo ni siri ya ajabu. Kwa mlango wa kwanza wa Ruhama ni jinsi unavyolisikia neno. Kwa utajua mlango wa kwanza ni imani, maana imani huja kwa kusikia neno. Mlango wa kwanza wa Ruhama ni jinsi unavyolisikia neno. Kwa mfano, ukiona katika Luka 5:15, Luka 5:15, maandiko yanasema watu walienda, okay? Walimwendea nani? Yesu.
Ili wamsikie na kuponywa. Kwa walienda kumsikia na kuponywa. Kabla ya kuponywa ilibidi wamsikie. Neema ya kuponywa ilikuwa katika wao kumsikia Yesu. Angalia ile Luka 5:15. Walimwendea kama wewe ulivyomjia nabii. Walimwendea ili wamsikie na kuponywa. Ndio maana Yesu aliwaambia watu, angalieni msikiavyo. Hiyo ni siri ya pekee. Hiyo ni siri ya pekee. Angalia Habakuki 3 mstari wa kwanza. Sala ya Habakuki, e Bwana, nimesikia habari zako. Unaposikia habari za Mungu, kama kweli umezisikia sawa sawa, utatetemeka. Nimesikia habari zako nami naogopa. Unaona neno linalofuata, nami naogopa. I tremble, I fear. Nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katika miaka tangaza habari yake, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Wewe uchumi unaenda vibaya, unaanza kumnunikia nabii. Mungu ana ghadhabu ya hiyo. Lakini ukilishikia neno, badala ya kughadhabikia akupe pigo zaidi. Ukisikia neno ukatetemeka, Mungu analeta rehema baada ya ghadhabu. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Okay, unaunganisha na wapi? Na Isaya 66, nitamwangalia atetemekae. Sasa sio uanze utetemeka kama hey, jamani nasikia neno. Anaongelea ile hali ya kulichukulia neno kama Mungu anaongea na wewe. Utakapojua hata kama ni mtu anasema na mimi, lakini ni Mungu anaongea na mimi. Hiyo ndio hali ya kutetemekea. Lakini ukichukulia poa, maana yake utalipokea kimazoea, utalipokea vile vile kama la dini, utalipokea kama halina msaada, unaweza usiwe na usikivu. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Anasema hivi katika habari zake tangaza, fufua kazi. Okay, neema tayari hapo imeshakuja, maana unapokutana na Ruhama vitu vinafufuka. Yaani hata vilivyokufa vinafufuka. Mtu mmoja alisema nguvu za kiume zimekufa, nikamwambia hivi zitafufuka. Mtu mmoja alisema masikio haya yamekufa, yani mpaka uite, nikamwambia yatafufuka. Umenielewa ninachosema? Hata alikuwa anisikilizi vizuri, ndugu yake anasema amepona. Alikuwa anasemaje? Alisema yatafufuka. Unapokutana na Ruhama, Mungu akikurehemu, vitu vinaanza kufufuka. Mtaji unafufuka, heshima kwenye ndoa inafufuka, mipango inafufuka, afya inafufuka. Umenielewa ninachosema? Faida kama ilikufa inafufuka. Fufua kazi yako. Na hiyo ni alama ya kwamba Mungu ameacha ghadhabu, amekuletea rehema. Katika ghadhabu kumbuka. Kinachomkumbusha Mungu rehema badala ya ghadhabu ni nini? Vile unavyolisikia neno. Maana anaanza nabii kwa kusema nimesikia habari zako nami naogopa. Sasa usipofika level ya kusikia neno mpaka ukaogopa, huwezi ukapata ruhama. Okay. Niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisikia neno hili liko katika Yohana 10 kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu nao wanifuata. Nikasema nimeokoka, nina mwaka mmoja sijawahi msikia Mungu. Nikaogopa. Tena inaona mimi itakuwa mbuzi. Sasa kama kondoo wake wanamsikia, mimi sijawahi msikia huyu, yani sijawahi msikia, nitakuwa mbuzi. Na ninaogopa kwa kweli, maana anakuja kutenga mbuzi na kondoo. Sasa jamani, maisha ya kutomsikia Bwana hapana.
Nikaomba kwa nguvu, nikarukaruka, nikasema Bwana uko wapi? Useme na mimi. Unafikiri ilitokea mapema? Ilichukua mwezi. Naendelea kuomba, naendelea kuomba. Kuna siku nikashangaa mtu ananiambia andika. Ha? Kama mchezo vile. Mpaka nataka nicheke wenyewe. Bwana anaongea andika. Akaanza kunifundisha, akanipeleka. Wow. Nini kilinifanya niendelee kuomba mwezi mzima ili nimsikie Mungu? Ni kutetemekea neno kwamba kama simsikii Mungu inaonekana kuna umbuzi hapa. Maana kondoo wote wanamsikia. Akanifafanulia kusikia sio tu huku kwenye audible kwamba unasikia mwanangu nani. Kusikia ni vile ambavyo mtumishi wa Mungu amesema na wewe acha kudhulumu. Ukisikia umemsikia Mungu, ukatii, ukageuka. Kule ni kumsikia Mungu. Umetokewa kwenye ndoto ya kwamba unaona wachawi wanavamia kanisa, Roho wa Mungu anakuonyesha unawapiga wamama wachawi, alafu ukaenda kweli kuwapiga kwa maombi. Huko ni kumsikia Mungu, wewe ni kondoo, manake umelifuata agizo. Umeelewa ninachokisema? Sema amen. Nabii akakupa vitu vya upako akakwambia hivi usivifanye vichezewe. Utakapokuwa unashiriki hivi hakikisha hauna uchungu, hauna dhambi yoyote, jitakase. Ukatii ukafanya vile alivyokusikizisha mtumishi wa Mungu, umemsikia Bwana. Unajuaje? Kwa sababu Luka 10:16 anasema awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi. Kwa unapomsikiliza mtumishi wa Mungu umemsikia Mungu. Kwa Mungu anasema na mtumishi wako ili Mungu aseme na wewe. Mungu anasema na kiongozi wako wa kiroho ili Mungu aseme na wewe. Sijui unanielewa ninachokisema? Sema asante Yesu. Sema nami. Sasa fungua moyo sasa hivi kama Mungu anasema na wewe. Fungua moyo kama Mungu anasema na wewe. Hiyo ndio siri ya kwanza ya Ruhama. Upako wa kuhurumiwa na Mungu unakuja kwa namna unavyosikia. Ndio maana nipo mkali sana napoona watu wanalichukulia neno la Mungu poa. Mimi nilikwambia nikiwa na miaka 8 niliamua kusikia neno, wenzangu wanacheza nje. Nikatetemeka eti Roho wa Mungu anafanya hivi, ana mambo matatu. Sijui, yani nikatetemeka lile neno yani kabisa nilisahau hata kwamba tulikuwa tunacheza mpira pale nje. Nimekaa nimesikiliza kwa makini sana. Moyo wangu ukafunguka. Kumbe Mungu ananitazama. Nilijazwa Roho wa Mungu sijaokoka. Ye sa cha pe ya ya. Majitu mazima yalikuwa kama wewe hivi ulivyokaa. Yaliimbishwa na mtumishi yule. Unajua wanavyoimbishwaga wa Pentekoste. Rudia neno hilo, sema Yesu, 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 Yesu. Sema unajaa, unajaa, Yesu, Yesu. Hakuna kinachobadilika. Yesu, Yesu, Yesu. Mpaka mtu anapiga mayo. Anarudia tena. Nyosha mikono juu, juu zaidi. Nyosha. Hey, mimi ilikuwa kidogo tu kwa sababu Mungu alinitazama. Kidogo. Yes, yes, yes. Sikumaliza hata Yesu. Haraka sana. Roho wa Mungu akanijaza. Miaka 8. Wengine na miaka mingapi? Kadiria waliokuwepo kule. Walikuwa na miaka mingapi? Watu wazima. Walishindwa kupokea. Kwa unaweza ukaja kanisani ukadharau unachokisikia, ukaja muda wa kupokea ukashindwa kupokea. Ndio maana ukiwa na hekima, angalia watoto wote wenye akili. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na akili, hasomi somi ovyo, ila akiingia mwalimu anavyosikiliza hataki mchezo, anasikiliza kwa makini. Utaona huyo mkija kwenye discussion sijui ameenda amecheza, mkija kwenye mtihani, yani ndugu wa kusoma lakini ame present kama mwalimu alivyo nani. Angalia unavyosikia neno la Mungu, na ndio sehemu ambayo wachawi wana pay the most attention. Kwa battlefield iko kwenye kusikia. Battlefield, kawanja kavita kako kwenye kusikia. Maana hapo ndio imani inazaliwa inayokuletea miujiza, inayokuletea mpenyo, inayokuletea huruma.